Mchezo bana, mpira umemalizika, Simba Sport Club ushindi wa goli 5 dhidi ya Ken Gold. Kwa upande wa Young African pia wameshinda goli 5 dhidi ya Tanzania Prison. Bana, michezo yote miwili umeonaje? Ukiangalia ni mwisho wa msimu, kwa mtazamo wako kinaashiria nini matokeo ya timu zote mbili hizi?
Matokeo ya timu zote mbili, hata kabla mchezo hujaanza ulitegemea kwamba Yanga wataenda kufanya kikubwa zaidi kwa sababu ya timu ambayo inakucheza nayo, kwa sababu wanacheza na Tanzania Prison ambayo iko inataka kutoka kwenye playoff. Ulikuwa yani lazima utafikiria tu kwamba Yanga walikuwa wanaona wanaweza kukutana na changamoto kwenye ule mchezo kwa sababu wanataka kutoka kwenye playoff. Lakini kwa upande wa Simba walikuwa wanaenda kucheza na timu ambayo imeshashuka daraja tayari. Kitu ambacho kilikuwa kinapambaniwa pale ni baadhi ya wachezaji kuonyesha kwamba bado wana potential kubakia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo utajikuta kwa upande wa mechi za leo, hasa ukiziangalia timu ya Simba na upande wa Yanga, timu ambazo zinakutana nazo. Mfano Simba iko anakutana na Ken Gold, sawa. Yanga anakutana na Tanzania Prison. Tanzania Prison tayari wao katika hali mbaya, kwa hiyo lazima litakiwa pambanie kombe. Kwa hiyo Yanga ndio alikuwa anakutana na upinzani mkubwa sana ambao ulikuwa unatamani kuona kwamba Tanzania Prison wanashinda hii mechi, lakini wanashindaje kwa upande wa Yanga? Umenielewa? Na ukiangalia hata jinsi ambavyo Tanzania Prison walicheza, walikuwa na iheshimu Yanga kwa ukubwa zaidi kwamba Yanga ina quality player, wana uwezo wa kufunga maeneo mengi. Kwa hiyo hata jinsi ambavyo Tanzania Prison walicheza katikati pale, waliweka viungo, walimweka Tariki Simba, walimweka na kiungo mwingine anaitwa Sabianka, naye alikuwepo kwenye kiungo. Ukiangalia lengo lao kwa upande wa Yanga ilikuwa ni kwa sababu ya kujaribu kudominate mchezo kwenye nafasi ya kiungo. Wote wao ni wachezaji ambao wanajua kuchezea mpira. Ukiangalia upande mawinga kama Ngasa alikuwepo, Chanongo naye alikuwa kuwepo ndani. Walijaribu kutengeneza upinzani hasa katika eneo la kuzuia kwa Tanzania Prison, hasa kipindi cha kwanza. Lakini ukiangalia quality ya Yanga bado ikawa ni namna ambavyo ulikuwa unasubiria tu muda atafungwaje. Goli la Mudathir Yahaya, jinsi ambavyo Yanga ameshinda, utaona kabisa kwamba ni uzembe wa mabeki wa Tanzania Prison. Walimwacha wakati mpira wanaurudisha kwenye mpira unaingia kwenye eneo lao, anaenda kuupiga kichwa kwa maana ya Mudathir Yahaya. Alikuwa amepiga free head mwenyewe na anachagua sehemu ya kupigia mpira. Mabeki wa Tanzania Prison kwenye goli la kwanza atajilaumu mwenyewe. Goli la pili kwa Yanga lilikuwa offside kabisa. Ile Chama anapata mpira ulitoka kwa Nzengeli, anaupasia mpira kwa Clement Mzize. Chama alikuwa katika eneo la kuotea, Mzize alikuwa katika eneo la kuotea. Kwa hiyo goli ambalo Yanga amelipanda la pili, ukiachana magoli mengine yote yako sawa, lakini la pili kwa Yanga alikuwa goli kabisa. Magoli matano kwa Yanga kufunga Tanzania Prison, inaonekana kabisa Tanzania Prison wako unga. Sawa, ni bahati tu kubakia kwenye ligi. Kufuata kwenye lango la Yanga maanake kupeleka mashambulizi kwa Djigui Diarra napo ilikuwa ni changamoto. Hakuna ambush ambayo akasema Yanga amepeleka Tanzania Prison amepeleka mashambulizi kwa upande wa Yanga. Kama angetokea mtu angempelekea Djigui Diarra gazeti asome, angesoma gazeti mpaka angelimaliza. Mashambulizi kama ni moja tu ambalo limeenda kule, anaweza kaona kama ni moja ambalo naweza kasema nalo alikuwa na madhara makubwa. Sawa. Tukiangalia kwa upande wa pili, upande wa Simba wanashinda goli 5. Simba walikuwa na mchekea kwa sababu ni timu ambayo haina malengo yote. Ugumu ni kama ambavyo nimesema kwamba ugumu upande wa Simba ilikuwa ni kwa mchezaji mmoja mmoja. Kila mmoja alitamani kwenda kuonyesha kwamba anahitaji kubakia kwenye ligi. Unajua kuna vitu viwili. Timu inaposhuka daraja, mchezaji anatamani yeye asishuke daraja. Mchezaji anatamani yeye abakie kwenye nafasi ya kuendelea kucheza. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinapa ugumu Simba kwamba timu imeshuka daraja ndio. Lakini unaniambiaje kuhusiana na Bernard Morrison? Naye tumuonyeshe tu aonekane kama ni mchezaji wa kawaida? Hapana. Vipi unaonaje kwa Chirwa? Unaonaje kwa wachezaji wengi ambao walikuwepo kule kina Sadala Lipangile? Unaonaje? Kwa hiyo ilikuwa ni shida namna ambavyo Simba ataenda kushinda bato ya mchezaji mmoja mmoja kutafuta kuonekana kubakia kwenye ligi. Kwa hiyo ni vita ambavyo inaonekana kabisa ilikuwa na face katika aina mbili. Yanga walikuwa na face timu ambayo inataka kushuka daraja, hasa ikiwa katika hatua mbaya sana ya kuingia kwenye playoff. Lakini ukija kwa Ken Gold ambaye anacheza na Simba, Wao walikuwa wanapambana kwa mchezaji mmoja mmoja na kutengeneza heshima zao. Ndio maana utakuwa unaona kuna wakati Bernard Morrison. Bernard Morrison alikuwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mwanzoni itakiwa atoke Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, lakini makocha waliona kabisa Bernard Morrison hawezi kuwa na msaada kwenye swala la kukaba, kwa sababu Simba walikuwa wanataka magoli mengi wafunge. Ukiangalia pia hata mfungaji bora kwa upande wa Simba ambaye anaongoza Chazaua, naye alikuwa anataka goli. Kwa hiyo pressure kwenye lango la Ken Gold ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ile pressure ile, mwalimu akaona kwamba Bernard Morrison hamsaidii katika sehemu ya kukaba, lakini Morrison alikuwa ni bora kwenye eneo la mwisho la kushambulia, na isingetoa effect kwa Morrison, kwa sababu wakati mwingi unakuta mabeki wa Simba wawili wako karibu na Morrison, wanajua madhara yake. Lakini pale ambapo Morrison alikuwa amepata mpira, alijaribu kuonyesha kwamba mimi bado ni mzima. Nadhani ni kama mipira mitatu ambayo aliipata Bernard Morrison, bado utaanza kuona kwamba bado mchezaji yumo. Utakuwa unakumbuka Bernard Morrison, kuna mchezo mmoja Simba kwa anacheza na Power Dynamo, kama utakuwa unakumbuka zaidi kama ni mchezo huo, yeye ndo aliconvert goli, na leo alitaka kukionyesha hicho hicho mbele ya Simba, akaenda akampangua Kagoma mpaka kadondoka chini akapiga. Yani kama isingekuwa kumgusa mtu, lile ilikuwa ni goli, na ingekuwa ni bora, ingekuwa ni moja kati ya magoli bora sana ambayo ingekuwa katika msimu huu ambao angekuwa ameyafunga Bernard Morrison. Lakini kutokana na kariba ya timu ambayo yuko upande wao kwa maana ya Ken Gold, usingeweza kuona kitu kikubwa sana, kwa sababu Ken Gold wao ndo walikuwa wanashambuliwa sana, na Bernard Morrison anataka mipira imfikie, akaenda afanye mashambulizi. Lakini kwa Ken Gold unaweza kusema pia kukosekana kwa winga wao ambaye kwa sasa hivi alikuwa amejitwalia maarufu mkubwa, ambaye nani yule ambaye ana magoli matano sasa, lakini hakuwepo. Namzungumzia alitoka championship akaenda Ken Gold, nani nikikumbuka nitamzungumza. Kukosekana kwa mchezaji ambaye ana mchango mkubwa uwanjani kama kwa maana ya kama Bernard Morrison angekutana na mchezaji ambaye kule mbele anaongeza pressure, pengine ingesaidia sana. Kwa sababu unamuona Bernard Morrison pekee akiushika mpira, hana mtu mwingine wa kumsaidia kuelekea kwenye sehemu ya hatari na vitu kama hivyo. Lakini Simba wao walikuwa na press sana kwa maana ya Ken Gold. Kwa hiyo usingeweza kuwaona Ken Gold pia wanakuwa na madhara kwenye lango la Simba. Walikuwa wanategemea matukio machache sana ambayo ukiwapata wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa Morrison, unapokana mpira unaweza kumpunguza mmoja mtu wa pili, alafu anaelekea kwenye lango la timu pinzani, au anaweza katoka kwenye 1 2 3 4 kwenye 1 2 zile amempasio kwa muomba tena akaenda kufunga, tungeweza kuona madhara ambayo yangeweza kusaidia sana Simba pengine kufanya Ken Gold, kwa maana Ken Gold kwenda angalau kwenda kuonyesha mashambulizi kwenye eneo la timu pinzani. Kwa hiyo unaweza ukiangalia jinsi mchezo ulivyoenda utaona mapungufu makubwa sana kwa upande wa Ken Gold. Ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuona kabisa kwamba kama Ken Gold wasingekuwa na ile mawazo ya kwamba tumeshashuka daraja, sawa, pengine ingewapelekea labda kuwa na nguvu zaidi ya kitimu. Sasa unaweza ukaangalia kwamba ilikuwa na nguvu ya mchezaji mmoja mmoja. Hata Bernard Morrison kakataa kutoka uwanjani. Unajua ni kwa sababu gani? Bernard Morrison hajacheza mchezo muda mrefu sana, na anaona ni sehemu ya kwenda kujiuza. Kwa hiyo katika sehemu ya kujiuza haiwezekani wakati mzuri wa kwenda kujiuza alafu usionyeshe kile ambacho unakionyesha, na ukubwa wake akaona siwezi kutoka. Na kile kitendo pengine watu wanataka kuchukulia kama utukutu, na kuna baadhi ya wachezaji ambao washakugoma uwanjani kutoka. Nakumbuka kuna kipindi Morrison pia ashakugoma kiwepo Simba, Kwa hiyo sio kwa sababu tu yuko Ken Gold ndio kaweza kugoma, lakini kagoma pia akiwa yuko Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kaonyesha uwezo, kaonyesha utofauti mkubwa sana katika ule mchezo. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba, Kibu Dennis anafunga magoli mawili, lakini kwa Yanga amefunga pia Pacome kafunga magoli mawili. Kwa hiyo utaona ni mfano kwa Kibu Dennis alikuwa anazungumza kama ni mchezaji ambaye afungi, yani apate nafasi ya kufunga. Kwa hiyo nikiangalia jinsi mchezo ulivyoenda, ulikuwa na hamasa kubwa sana katika pande zote mbili, kwa sababu kwa upande wa mashabiki wa Simba walitamani kuona Yanga pengine na suluhu kwa sababu ya kile ambacho walikuwa na wanakutana nacho kwa maana ya Yanga na Tanzania Prison. Tanzania Prison ndiyo ambayo ilikuwa inataka angalau ishinde au ipate sare, ikipata sare angalau kwenye playoff isiwe katika wakati mgumu. Lakini ukiangalia huku kwa Simba, nadhani Simba wakati anaingia uwanjani walikuwa wanajua kabisa wanaenda kupata matokeo kwa sababu ni timu ambayo tayari ishashuka daraja. Kwa hiyo unategemea mchezaji mmoja mmoja akajitume, na nadhani ndio ilikuwa hofu ya hapo. Kitu ambacho nilikuwa nakizungumza Saleh Bwenzi. Sawa. Bwenzi ni moja ya wachezaji ambao kama angekuwepo katika mchezo wakati Ken Gold wanacheza, Bernard Morrison yuko winga ya kushoto, Bwenzi yuko winga ya kulia, hata kama amebadilishana kushoto kulia, kungekuwepo na impact moja, kwa sababu Saleh Bwenzi kachaji pambanua kama ni mchezaji ambaye anaweza pia kutokana na kasi na uwezo wa kukaa na mpira na kujaribu angalau kupiga mipira katika eneo la hatari, inawezekana ingeleta kitu cha tofauti. Lakini kukosekana kwa Saleh Bwenzi pia imesababisha Ken Gold kuwa iko dormant. Kwa hiyo muda mwingi walikuwa Yanga Simba wana press kwa maana ya Ken Gold. Na ukiangalia tayari Simba wana njaa ya ubingwa, pointi moja nyuma ya Yanga, na Yanga nao wanaangalia tukitoka sare hapa itakuwa ni shida. Utakuwa unafahamu kipindi cha kwanza Simba ndo ambao walitangulia kufunga, umeelewa? Simba ndo walitangulia kufunga huku Yanga, Simba na magoli mawili, Yanga hana hata goli moja. Zilianza shangwe kwa baadhi ya mashabiki, unajua Yanga inawezekana au akisare tu Yanga atakuwa katika hali mbaya. Na hiki kinaleta picha nzuri kwamba kama ushindani uliopo sasa hivi huenda ukiamliwa kwenye dabi utakuwa na maana sana, kwa sababu ukiangalia Yanga kishinda mechi zake zilizobakia, Simba kishinda mechi zake iliyobakia, maana yake ni nini? Ni kwamba wakikutana kwenye dabi, Simba hata kama atakuwa na pointi nyuma dhidi ya Yanga, maana yake akipata pointi tatu Simba anakuwa bingwa. Yanga kwa atakuwa na hofu kwamba tunataka sare ndio, lakini tunahitaji ushindi. Lakini kwa upande wa Simba wao watakuwa na focus kwenye ushindi tu. Kama ingetokea leo Yanga ametoka sare, Simba wangerelax, pengine angefurahi zaidi Simba kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, na ingawaje kulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo tulisikia kutoka kwa Boimanda akisema kwamba dakika ya kwanza, yani mpira unapoanza huku na mpira utamalizika huku. Ndio kuanza mpira umeanza kwa pamoja, half time kwa pamoja, lakini kwenye kumalizika tumeona kitu cha tofauti. Simba wao wamemaliza na dakika za nyongeza dakika 2, lakini kwa upande wa Yanga wameongezewa dakika 4. Kwa sababu matokeo yalikuwa hayana shida sana, huyu kapata 5, huyu kapata ngapi, hata kama angeongeza goli moja. Lakini najaribu kufikiri kama ingekuwa ni wakati ambapo maamuzi ni magumu, labda Yanga angekuwa amepata bado hajafunga goli na Tanzania Prison, pengine tungesikia malalamiko mengine kwamba wanabebwa, kitu ambacho mimi nataka nishauri kwa bodi ya ligi, kama anataka kuwa na msimamo wa kwamba dakika 90 zikibakia tunaongeza dakika 2, basi zio ni mbili hizo hizo, haijalishi kama nani kapumzika kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Simba ndio ambao itakiwa ongezewe pointi nyingi, dakika nyingi sana, kwa sababu ukiangalia Kagoma kuna wakati alipata majeraha, alikaa kama dakika kama 3 hivi uwanjani mpaka anakuja kutoka tayari ilikuwa ni muda mrefu. Kwa hiyo Simba ndo walikuwa na stahili hata kuongezewa muda zaidi wa kuongezewa dakika kuliko Yanga. Sasa unakuja kujiuliza kwa nini mwamuzi au wao wameongeza dakika 4 huku huku dakika 2, kitu ambacho kwenye michezo mingine, mchezo huu unawezekana usiwe shida, mchezo unaofuata inawezekana ni shida kwa sababu umefanya tofauti na yale ambayo mliamua kwenda kuyafanya. Kwa hiyo lakini game ilikuwa ni nzuri kwa upande wa Tanzania Prison, wao walikuwa na namna ya kucheza. Yanga kwenye mikimbio ya kawaida tu unaona Yanga ndio ambao yani Mpira ambao ulikuwa unavutia hata kuutazama ulikuwa ni mchezo dhidi ya Tanzania Prison na Yanga. Mchezo ambao ulikuwa unaudhi kutazama ulikuwa ni mchezo dhidi ya Simba na Ken Gold, kwa sababu Ken Gold tayari wenyewe walikuwa wameshaamua kukaa chini, maana kwenye low block, yani wao hawana malengo ya kwenda mbele. Ni shambulio moja tu kipindi cha kwanza ambalo Bernard Morrison alisogea, na shambulio la pili ni lile ambalo beki wa Ken Gold alienda kushambulia kwa kichwa, header akapiga header ikapita juu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba game ilikuwa ni nzuri. Pressure zile za ubingwa tumeziona leo, kila mmoja anatamani, lakini naamini matokeo yakibakia kama hivi hivi yalivyo, dabi itakuwa ni bora na dabi itakuwa ni tamu sana. Hivi hivi Simba wana pointi nyuma, hata kama ingekuwa Yanga na pointi nyuma, lakini sio kwa gepu kubwa, kwa maana mtu yote anaweza akachukua ubingwa. Na mchezo wa dabi wa Kariakoo ndio utakuwa mchezo wa mwisho, maana yake kombe tutaliona uwanjani. Hapo sasa ndio utakapoanza kuona kwamba Simba ni mnyama wa aina gani au Yanga ni watu wa aina gani, pana unapokuwa umeliona kombe. Naamini dabi itakuwa ni nzuri sana, tofauti na wakati mwingine ambapo unajikuta unapewa kombe huku unasubiria matokeo kule na kuja kupewa kombe siku nyingine. Hii itakuwa ni tamu zaidi na mara chache kutokea kwa namna hiyo ambavyo itatokea kwenye dabi ya Kariakoo.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.